Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. E bwana, leo nchini Tanzania kimenuka kutoka kwa msanii B-GWAY. Sasa mimi nataka nikueleze issue moja ambayo watu wengi huwa hawajui au watu wengi huwa wanaongea tu pasipo kujua. Unajua kukopi nyimbo ya mtu au kukopi idea kutoka kwenye nyimbo ya mtu huwa ni kosa kisheria, na mtu anaweza akakushtaki vile vile kutokana na vile ambavyo atavyokuwa ameona vitu ambavyo umemuiba. Ila kutokana na mazingira sasa hivi watu tu wanasema mtu kaiba idea yangu, kaiba idea yangu, japo vitu ni vile vile, lakini unatakiwa tu ukiboresha, usiibe ile mpaka mtu anashtukia na kwa sio kitu kizuri. Sasa kutoka kwa msanii B-GWAY ambaye alitamba na nyimbo yake ya mwaka huu ambayo ilitoka mwaka jana, kama unakumbuka, nyimbo ambayo ilitrend sana sana sana, kama unavyoiona hapo. Sasa kutoka kwa msanii HARMONIZE ambaye ameachia chupa lake ambayo pia linaenda kwa jina la Mwaka Wangu. Sasa unaona hapo kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimeendana. Huyu anasema yani mwenzake kamkopi mwenzake. Sasa moja posti ambayo kaiposti au anatumu kwamba kuna mtu kaiba nyimbo yake ambaye ni HARMONIZE, na ukiangalia kuna baadhi ya vipande kweli kama vinaendana hivi. Sasa msanii B-GWAY yeye ameamua kushtaki na kusema kwamba kutokana na ngoma yake kuwa kali, basi msanii mwenzake